Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano, ambapo tunaendelea na kuchambua ripoti ya mhasibu wa serikali katika kaunti mbalimbali. Hii leo basi mwananchi wa Kilifi upo. Hii leo tutakuwa tunaangazia matumizi ya fedha katika kaunti ya Kilifi. Je, unaelewa kama fedha za umma zinatumika kwa njia inayostahili katika kaunti ya Kilifi? Tutakuwa tunakupatia baadhi ya maswali ambayo mhasibu mkuu wa serikali ameuliza kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ya Kilifi. Pia katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunazungumzia swala la ardhi, haswa ununuzi na uuzaji wa ardhi. Je, unapoambiwa kuwa ardhi katika eneo fulani ina gharimu kiasi fulani cha fedha, je, huyu mtu anakudanganya ama anakueleza ukweli? Tutakuwa naye mtaalamu wa kutathmini thamani ya ardhi ambaye ni Abdul Ramadhan. Pia tutakuwa naye wakili George Kithi. Je, kuna haja ya kuhakikisha kuwa uko na wakili wakati wa kuendesha mchakato wa kuuza au kununua ardhi? Watakuwa wanatueleza zaidi kuhusiana na hilo. Kama una maswali ama kuna kauli unaweza kuituma kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Tuanze na vidokezo. Wenyeji wa Isibania huko Kuria waandamana baada ya majambazi kumuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine kwa risasi.
A prominent co-principal in CORD had corruptly been allocated land in Mavoko through proxy.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua amhusisha kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na unyakuzi wa ardhi.
They cannot see corruption in their ranks because that is not convenient for them.
A senior government officer can say that the leader of the opposition is protecting individuals involved in corruption.
Na wosia watolewa kwa serikali kukabili maradhi ya ufisadi nchini ambayo yanasambaa kwa kasi ya kutisha. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Usafiri ulitatizwa huko Migori hii leo kufuatia maandamano ya wenyeji baada ya mtu mmoja kuuawa na majambazi jana usiku. Wenyeji hao walichoma magurudumu na kuwataka polisi kuwajibika mara moja. Rashid Ronald anaarifu.
Hii ndiyo taswira iliyokumba mji wa Isibania leo. Wakazi wa hapa wamepandwa na hamaki baada ya mmoja wao kuuawa na majambazi hiyo jana jioni. Majambazi hao pia waliwajeruhi kwa risasi watu wengine wawili, na leo wametatiza shughuli katika barabara ya kati ya Isibania na Migori. Waliwasha moto barabarani mbali na kuiziba kwa mawe na chochote kile.
Nikasukia risasi ya kwanza piu, ya pili, ya tatu, tukiwa hapa watu tukatoroka tukaingia hapo kwenye manyumba. Alafu mimi nilikuwa tu hapo nje nikiangalia vile kilikuwa kinatendeka huko.
Kisa hicho sio cha kwanza cha utovu wa usalama katika eneo la Isibania lililoko kwenye mpaka kati ya Kenya na Tanzania. Wakazi wa hapa wanawalaumu polisi kwa madai ya utepetevu.
Wajaribu kuwa shapu wakati tokeo linapotokea, wajaribu kuangalia nini kinaendelea, na mambo ya kuwa kwamba mambo ya magendo watakuwa naangalia na watu hapo sasa na kufa kweli haitakuwa vizuri.
Wakati hayo yakijiri, nyumbani kwa mhasiriwa huzuni ilitanda. Jamaa na marafiki wamefika hapa kuifariji familia hii ambayo imempoteza mpendwa wao kwa risasi iliyofyatuliwa na majambazi. Inasemekana alikuwa akinywa soda nje ya duka wakati alipopigwa risasi na majambazi hao.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kununulia mahindi wakiwa na mwalimu ambaye amevunjika mguu. Akaniambia, baba mdogo, anko, unaenda wapi? Tuende kunywa soda. Nikamwambia nataka kwenda nyumbani. Baada ya kufika hapo kwa junction kasikia marisasi. Kapigiwa simu ati kijana ya kaka yako ameaga dunia.
I'm now calling upon our security agents to be extra vigilant and ensure that they contain the insecurity situation in that region.
Visa vya ujambazi vimekithiri sana katika eneo hili la Isibania, na wakati mwingine Wahalifu hutekeleza uhalifu mchana tu pasi na kujali, na bila shaka hii ni changamoto kwa maafisa wa polisi. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Migori.
Tuzamie masuala ya elimu sasa, ambapo waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i ameeleza kuridhishwa kwake na jinsi mtihani wa kidato cha 4 KCSE ulivyosimamiwa mwaka huu. Mitihani hiyo ilikamilika leo na sasa waziri amesema shughuli ya usahihishaji kunradhi inaanza mara moja, akiwahakikishia Wakenya kwamba bado anaendelea kusimamia mchakato huo. Frank Otieno anatufahamisha taratibu za Matiang'i.
Novemba 30 mwaka 2016, watahiniwa wa mitihani ya KCSE wanayapungia mkono wa buriani masomo ya elimu ya sekondari. Mitihani hiyo ilifika kikomo leo baada ya watahiniwa kuandika majibu ya maswali ya somo la fizikia. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i alijumuika na watahiniwa katika baadhi ya shule za kaunti ya Machakos, akionekana mwenye kuridhishwa na jinsi mitihani hiyo imefanywa.
I think it has gone very well. The administration of the exam has been very smooth. We have not had any serious incidents anywhere in the country. The isolated and few incidents of attempted malpractice have been dealt with.
Safari haikuwa rahisi kwa Waziri Matiang'i ikizingatiwa kwamba alikabidhiwa Wizara ya Elimu wakati matokeo ya KCSE ya mwaka 2015 yalionyesha kuwa watahiniwa 5101 walifutiwa matokeo yao. Ndiposa mnamo mwezi wa Machi tarehe 24 mwaka huu 2016, Waziri Matiang'i aliitisha mkutano na wanahabari na kutangaza mabadiliko makuu kwenye baraza la mitihani nchini, juhudi zilizofungua mwanya wa suluhu kupatikana kwa uovu wa wizi wa mitihani nchini Kenya. Tofauti na miaka ya nyuma, usimamizi wa mitihani ulifanywa kwa uangalifu mkubwa, wakuu wa shule wakitwikwa jukumu la kuwa wasimamizi wakuu, na wale waliothubutu kukiuka sheria zilizowekwa walijipata mahakamani mara moja.
We are going to maintain the same level of seriousness and strict supervision when it comes to marking, because we want a credible exam all through.
Watahiniwa sasa wanaenda kwenye shamra shamra za sherehe za Krismasi, matumaini yao yakiwa ni kuvuna walichokipanda. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Idara ya polisi imetoa tahadhari kwa umma kufuatia tishio la mashambulizi na makundi ya kigaidi ya Al-Shabaab na ISIS. Taarifa za polisi zinasema kwamba vikundi hivyo vinapanga mashambulizi yanayolenga magari ya usafiri wa umma maeneo ya mpakani na kaunti ya Mombasa. Taarifa hizo ni kutokana na ujasusi uliofanywa kwenye mienendo ya magaidi hao ambao wanasemekana wanapanga mashambulizi msimu wa shamrashamra za Krismasi. Mkuu wa polisi Joseph Boinnet amesema kwamba Wakenya wanastahili kuchukua tahadhari. Kwenye masuala mengine, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua asubuhi ya leo alihojiwa na kamati ya bunge la Seneti kuhusiana na ripoti ya ukaguzi wa matumizi ya fedha za umma. Mutua alisema kuwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ni miongoni mwa watu walionyakua ardhi.
Sometime last year, I received a letter from a law firm addressed by EACC and NLC, copied to me, alleging that a prominent co-principal in CORD had corruptly been allocated land in Mavoko through proxy. I have attached the documents that were sent to EACC from Ndegwa and Ndegwa Associates, saying that Honorable Stephen Kalonzo Musyoka land grabbing and accounted source for wealth.
Na mtazamaji, kama tulivyokuarifu mwanzo wa taarifa hizi, hii leo tunaangazia ama tunaelekeza darubini yetu kwenye kaunti ya Kilifi. Ni mambo gani ambayo yametajwa na mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na kuwa huenda kuna pesa zinazotumiwa visivyo katika kaunti hiyo? Mojawapo ya mambo ambayo yametajwa ni kuhusiana na marupurupu ya usafiri, na hapa jambo ambalo lilitajwa ni kuwa wawakilishi wodi katika kaunti ya Kilifi waliweza kutumia Ya shilingi milioni 12 kugharamia mafuta ya gari ama kama wanavyosema kwa kimombo mileage claims. Na hapa kulingana na mapendekezo ya SRC ama tume inayokadiria mishahara ya wafanyikazi wa umma, inastahili kuwa kwa kila kilomita unapaswa kulipwa shilingi 109, na malipo haya ni haswa kwa masafu yasiyozidi kilomita 45 katika safari moja, lakini kama unakwenda na kurudi inapaswa kuwa kilomita 90. Sasa hapa tatizo lililokuwepo ni kuwa malipo haya yalizidi na kulingana na mapendekezo ya SRC kwa milioni 5.1. Hii imetokana na kuwa asilimia 90 ya wawakilishi wodi katika kaunti ya Kisumu waliweza kuchukua malipo hayo haswa kufuatia kile wanachosema ni magari waliotumia, lakini magari haya hayakuwa yao, ni magari ambayo wanasema yalikuwa ni kama ya kuazimwa. Lakini pia jambo lingine ambalo limetajwa ni kuwa baadhi ya stakabadhi za magari yaliyotumika ni magari ambayo mastakabadhi ambazo zinasemekana zilikuwa na hitilafu. Tukisonga mbele, bado tukisalia katika marupurupu ya usafiri, lakini usafiri wa ndege, kampuni moja ililipwa na kaunti ya Kilifi shilingi milioni 8.4. Sasa hapa tatizo likawa ni kuwa sio kuwa kaunti haistahili kulipia gharama za usafiri, lakini tatizo ni kuwa hakukuwa na risiti za kuthibitisha kuwa kampuni hii iliweza kulipwa shilingi milioni 8.4. Tukisonga mbele, kuna tatizo lingine ambalo limeweza kutajwa katika kaunti ya Kilifi kuhusiana na ajira katika afisi za wawakilishi wodi. Sasa tatizo si kuwa wawakilishi wodi hawastahili kutoa ajira kwa wafanyikazi wa afisi zao. Tatizo hapa lililotajwa na mhasibu mkuu wa serikali ni kuwa hakukuwa na stakabadhi zinazoonyesha jinsi mchakato mzima ulivyofanywa kulingana na sheria ya serikali ya kaunti mwaka 2012 sehemu ya 66. Kila nafasi ya ajira inapaswa kutangazwa rasmi na watu kutoa maombi, mahojiano kufanywa ili mtu aweze kupata nafasi hiyo ya ajira. Sasa kwa kuwa jambo hilo halikufanywa, basi hapo ndio tatizo lilitajwa na mhasibu mkuu wa serikali. Pia tatizo lingine ambalo limeweza kuchipuka katika suala hilo la ajira kwa wafanyikazi wa wawakilishi wodi ni kuwa kulikuwa na tofauti katika mishahara inayolipwa kwa baadhi ya wafanyikazi wa kaunti, iwe ni kwamba wafanyikazi wawili watatu wanafanya kazi moja, lakini mmoja analipwa zaidi ya mwingine. Sasa hilo linasemekana kuwa ni swala ambalo huenda likamaliza morali ya wafanyikazi wengine katika kaunti hiyo. Na swala la mwisho ambalo limezua wasiwasi haswa katika ripoti hiyo ya mhasibu mkuu wa serikali katika kaunti ya Kilifi, tukisonga mbele, ni kuhusiana na kamati ya ukaguzi wa fedha. Sasa hapa inaonekana kuwa bunge la kaunti ya Kilifi halina kamati rasmi ya kukagua matumizi ya fedha katika kaunti. Swala hili sio tu kuwa linatoa nafasi kwa ufisadi kufanyika, lakini pia inakiuka sheria. Ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kujitokeza katika ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na kaunti ya Kilifi. Tukisalia na suala hilo hilo la viunzi vya maadili, kaunti ya Kilifi imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa muda sasa kutokana na kile wanachodai watu kuwa kukithiri kwa ufisadi. Gavana wa Kilifi Amason Jeffa Kingi alifika katika tume ya maadili inayopambana na ufisadi kueleza kuhusu ufisadi katika kaunti yake. Francis Mtalaki anaendelea na matangazo yetu ya viunzi vya maadili.
Kwa siku ya kawaida Kilifi mjini pametulia kinyume cha gumzo la ufisadi na uvundo unaoendelea kuangaziwa, lakini vinywani mwa wakazi ndio utakuwa umetonesha kidonda.
Kwanza hii serikali ya ugatuzi, maisha ndio imezidi kuwa ngumu sana. Manake sasa ile pesa imefikia kila mmoja karibu, hasa wale wakubwa sasa wamejua mbinu ya kuila, kiasi ya kwamba hata sisi wadhaifu wale wa chini, yani kuipata sasa ni ngumu.
Kingi ameajiri watu wa Malindi zaidi kuliko wa Kilifi.
Sasa hiyo inawaathiri vipi?
Hawa Kilifi tuna hangi, hatuna kitu. Kama hii sekta yetu hatuna kazi.
Wanasema yapo ya kujivunia kama vile barabara hii, lakini kila mradi unakuja na sakata yake kutokana na kasoro wanazoziona.
Barabara ndio wametengeneza kweli, lakini drainage system kwa kweli hapo wamefeli. Maanake ukienda kama maeneo ya mtaani, hata majuzi siku ya pili sasa kumepiga mvua nyingine kubwa sana, maji yamekusanyika kiasi cha kuingia nyumba za watu.
Makuu yakiwa ni mradi kama vile wa magari 10 ya kuwabeba wagonjwa mahututi au ambulensi kwa kima cha shilingi milioni 88 ambayo mhasibu mkuu wa serikali aliyatilia shaka. Ambulensi 3 zinasemekana kuwa magari aina ya Toyota Cabin ambayo hayawezi kutumika kutoa huduma hiyo muhimu, japo kaunti inakana.
Truth is that plate numbers were exchanged and that's it. But if you go to our yard at the hospital, you'll find the 10 ambulances.
Lakini wakulaumiwa ni nani? Kwani kaunti hii imejipata pabaya katika siku za hivi majuzi.
Ulichaguliwa na watu wa Kilifi, jibu watu wa Kilifi, pesa zilipotea namna gani? Usituambie hukujua wala ilikuwa ni ofisa pale kando, yule ofisa ni ofisa wako.
Baadhi ya shilingi milioni 51 ambazo gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi anajaribu kuzitegua zinatokana na kipande hiki cha ardhi ambacho kinasemekana kutaka kutumiwa kama kituo cha basi hapa Mtwapa, lakini kimesalia jinsi kilivyo hadi sasa. Francis Mtalaki, KTN News, Kilifi.
Mtazamaji, kesho tutakuwa tunaangazia kaunti nyingine, labda ni yako. Endelea kutegea taarifa za KTN Leo na KTN News kwa jumla, maana tunakuchambulia ripoti hii ya mhasibu wa serikali kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti. Mtazamaji, kabla ya kuendelea basi tunakufunza Kiswahili kwenye kamusi ya leo. Mara nyingi umeona wakati ambapo labda mzazi anamkasirikia mtoto ama mtoto analeta ubishi, huwa anamtia kidole ama wenyewe wanafanya hivi. Sasa kitendo hicho kinafahamishwaje katika lugha ya Kiswahili? Tujifunze kwenye kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mdukuo. Mdukuo inamaanisha kitendo cha kumsukuma mtu kwa kutumia kidole wakati wa ugomvi. Mfano katika sentensi, Mariamu alimdukua mwanawe alipozua ubishi baada ya kutumwa.
Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, tutakuwa tunakuletea katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News, lakini kwanza tupate soko la hisa. Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Mbunge wa Cherangani Wesley Korir amekanusha madai yaliyotolewa na tume ya kuchunguza masaibu ya Olimpiki kuwa kushiriki kwake katika mbio za Ottawa kulimfanya ashindwe kutamba katika Olimpiki. Korir ameongeza kuwa ripoti iliyotolewa na tume hiyo iwekwe bayana haraka iwezekanavyo.
Inadaiwa kuwa Korir ambaye pia ni mbunge wa Cherang'ani alihepa kambi ya Olimpiki ili ashiriki mbio za Ottawa kumsaidia mkewe aweke muda bora na kufuzu Olimpiki. Lakini mwanariadha huyo amekanusha madai hayo.
If these workouts I was doing, if these long runs I was doing approved by the coach didn't affect me, how will something I did 3 months before affect me?
Korir ameikashifu kamati ya kitaifa ya Olimpiki akisema kuwa hawakuwajibika ipasavyo wakati wa mashindano hayo na madai waliotoa yamesababishwa na msimamo wake kuhusu utepetevu wao.
The people that were given the mandate to issue drinks to the athletes didn't do their job. Even you, there's pictures of Kipchoge himself lacking water. There's pictures of me sharing my water with Kipchoge because Kipchoge didn't get it. So they need to accept the fact that they took people that don't know how to handle elite drinks.
Aidha, Korir ameagiza ripoti hiyo iwekwe bayana ili waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
What we are asking is the president release the report to the public so that we can read it, so we can read the recommendations and the observations. I think what we have seen are what they have gathered from the interviews and all that. So.
Bingwa huyo wa zamani wa mbio za Boston alishindwa kumaliza mbio za Olimpiki akisingizia kuumwa na tumbo baada ya kunywa maji yasiyostahili. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia katika muda usio mrefu. Nitarejea kwenye KTN News na taarifa zaidi pamoja na mahojiano kuhusiana na ardhi. Kama nilivyokueleza awali, tutakuwa na mtaalam wa kutathmini thamani ya ardhi Abdul Ramadhan. Pia tutakuwa naye wakili George Kithi ili aweze kutueleza mchakato mzima wa ununuzi na uuzaji wa ardhi unafanywaje. Endelea nasi basi kwenye KTN News.